Ulipozaliwa Bwana, wanadamu walikushangilia. Ulipoingia hekaluni, Yesu wakakukabidhi gombo. Ulipofungua neno lako ukaanza kufundisha. Lilipowagusa mioyo yao wakaanza kuchukia. Ukainuka Bwana wangu, ukaondoka. Ulipoondoka Bwana, uliwatuma watumishi wako. Walipokubali wakaanza Bwana kufanya kazi. Walipopeleka neno lako kwa mataifa walipinga. Watumishi wengi walipatwa na mateso makali, hawakuacha kazi yako, walipigania imani. Na hata leo wapo watumishi wako wanafanya kazi, na neno lako linahubiriwa, hawataki kupokea. Linapowagusa mioyo yao wanaanza kutukana, hawatambui ulisulubiwa kwa ajili yetu. Na hata hivyo bado Bwana tunahitaji msaada. Maana neno lako linapopita linawagusa wengi. Bwana hawataki kuokoka, na ndiyo maana wanakuchukia. Wewe walikutesa, Bwana wangu walikusulubisha. Kweli je, iwe kwetu sisi waamini tusipate mateso? Lawama za midomo maishani mwetu kwetu ni kawaida, hivyo tutapataje kushinda tusipoyapitia hayo yote? Maana neno lako linapopita linawagusa wengi. Bwana hawataki kuokoka, na ndiyo maana wanakuchukia. Wewe walikutesa, Bwana wangu walikusulubisha. Kweli je, iwe kwetu sisi waamini tusipate mateso? Lawama za midomo maishani mwetu kwetu ni kawaida, hivyo tutapataje kushinda tusipoyapitia hayo yote? Alisulubishwa kichwa chini, alikatwa msumeno, alipigwa kwa mawe, hao wote walifia imani.
Isaya Stefano Petro
Alisulubishwa kichwa chini, alikatwa msumeno, alipigwa kwa mawe, hao wote
Isaya Stefano
Watumishi, simameni katika kazi, msirudi nyuma, kwani waliotangulia mapito mengi waliyavumilia. Tumuombe Mwenyezi mwenye uweza wa kutupigania, yeye aliyashinda yote, hata sisi tupate kushinda. Watumishi, simameni katika kazi, msirudi nyuma, kwani waliotangulia mapito mengi waliyavumilia. Tumuombe Mwenyezi mwenye uweza wa kutupigania, yeye aliyashinda yote, hata sisi tupate kushinda.